Shalom, shalom wapendwa katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nizungumzie jambo moja muhimu sana ambalo nimesukumwa sana kulizungumza. Lina kichwa au ni ujumbe unaozungumzia kuhusu umuhimu wa kutunza asili. Umuhimu wa kutunza asili. Asili ni kile Mungu alichoumba na akakusudia kiwe. Asili ni ule mwanzo wa kitu. Wakati unakutana na kitu jinsi kilivyo, hiyo ndio asili. Niseme kuna changamoto sana kwetu sisi wa Afrika ukilinganisha na ndugu zetu wa mabara mengine kuhusu jinsi ya kutunza mazingira ya au asili. Kumbuka jinsi ambavyo mtoto unavyomlea ndivyo akuavyo. Mtoto anakuwa jinsi anavyolelewa. Na nilikuwa nawaza kuhusu nature au kuhusu asili, nikagundua kwamba Waafrika, asilimia 99 ya Waafrika na watoto wao hupambana na asili, yaani huwa tayari kuharibu asili. Tulivyozaliwa sisi, tulizaliwa tukafundishwa au tukakuta watu wanapambana na asili. Ukimwona ndege hapo nje, hata kama ni ndege ambayo huwezi kumla, unachukua jiwe unampiga. Manake unavuruga asili ya Mungu, unatafuta kumuua, unatengeneza manati, unavuta, unampiga. Na ndio maana challenges nyingi katika Afrika zinatokana na kuharibu asili ambayo Mungu alikusudia. Kumbuka tangu mwanzo Mungu aliumba vitu vyote kwa ajili yetu sisi wanadamu, kwamba tuzitawale, sio tuziue, sio tuzipige, sio tuziangamize. Unakuta watoto wadogo wanakuta sisimizi wanatembea, wanakuta nondo wanatembea jiani kwenye mstari wao, wanaanza kuwaponda ponda na miti jiani tu, wanaanza kuwapiga piga, wanaanza kuwavuruga. Unashangaa ni nini? Yaani asili ya wanadamu wa Afrika mara nyingi ni kuharibu asili. Yaani wameumbwa, wamelelewa wavurugane, waharibu, to destroy the nature. Na hiki ni kitu ambacho nimefanya utafiti mkubwa sana, nikaangalia ndugu zetu, wenzetu Europeans, wao wanatunza asili sana. Na ndio maana unaona hata peti nyingi wao wanaishi na wanyama. Lakini pia ukienda hata ubalozini, hata leo ubalozi wao huku kwetu au nchi tofauti mbalimbali, nimefanikiwa kuona ona, utakuta hapo nje tu kuna ndege wanaimba, kuna kila aina ya wanyama. Wanapenda sana kuwa na mazingira ya wanyama, wanafuga, wanatunza asili na hawahangaiki nao. Mnyama kama unamhitaji kumla, kuna jinsi ya kumshika na kumchinja na kumla bila kuonyesha wengine uhasama au ukatili. Lakini kama humli, haliwi, kwa nini ushindane naye? Haharibu kitu chako. Ni nguruwe mwitu tu anapita, wewe unasikia tu umpige, umrushie jiwe. Yaani asili. Mungu hapendi. Mungu anatamani tutunze asili. Ukiona ndege ametengeneza kiota, mwache tu atotoe vizuri, vitoto vizuri, unavichunguza, unaangalia ndege anakuja, hata unaona anakuja, anakula kidogo, anakula kamtama pale, anaondoka. Lakini jinsi Waafrika walivyoumbwa, watoto wana asili ya kuharibu. Wakiona ndege wanatafuta manati, sio kwamba wamle, wanampiga, wanatafuta kuangamiza. Nikaona ni vizuri nitoe somo hili ili tuwe watunzaji wa mazingira. Let us care for our nature. Nature, when you care for nature, the nature will care for you. Ukitunza mazingira, mazingira yatakutunza. Leo hii kutokana na mambo haya, nchi za Afrika kuna mabadiliko makubwa ya tabia nchi. Katika kila eneo mabadiliko makubwa ya tabia nchi. Watu wanakata miti tu, sio ili wafanye nini. Wakati mwingine wanakata tu, anaidondosha hapo. Utakuta watu wanaharibu miundo mbinu. Barabara imetengenezwa ni sawa. Vyuma vile vya barabara unakuta mtu ananing'inia nacho, akiona kimepinda anakiacha, anaondoka, anaenda nyumbani. Yaani unashindwa ni nini alikuwa anashindania. Anaanza kuumwa na mwili kwa sababu ya kushindana nacho. Sasa hii ni changamoto kubwa kwa wetu wa Afrika. Mungu atusaidie sana Tujue kwamba yeye anaangalia na anaona chochote ambacho ni nature, ambacho ni asili, tukitunze, tulinde hao wanyama, tulinde hao ndege, tuwaangalie kwa jicho la upendo, kwa jicho la kimungu, kwamba aliumba ili wazaliane. Leo hii aina nyingi ya species za wanyama zimepotea katika bara la Afrika. Wanyama wengine kabisa ni adimu, hawaonekani tena, na huku ndiko ilikuwa asili. Misitu ya Kongo kulikuwa na asili. Watu wanaacha kula wanyama ambao walitakiwa wale, wanaanza kula wale nyani ambao walitakiwa watunze ili kuwe na vitu vya vivutia vinavyovutia hata utalii. Lakini leo hii utaona mtu anapambana na kitu ambacho hata hana faida nacho. Mtu akiona chochote anadiriki kutafuta jinsi ya kukiua na wala hakina madhara kwake. Mungu atusaidie sana. Leo hii nimekuja kuwaasa tujitahidi kutunza nature, maana nature nayo inatamani itutunze sisi ili tuendelee kuishi katika maisha ya amani na furaha. Mungu akusaidie, Mungu akubariki ndugu yangu, unapobadilika, unapolea watoto katika mtazamo tofauti wa kupenda mazingira na kupenda asili ya kimungu. Na hii ndio raha, kuna kaupepo kazuri, wewe unaona miti, unaona misitu. Yaani tukitunza nature unasikia ndege wakiimba. Yaani ni kitu kizuri sana. Kama sasa hivi kuna videge na vitu zangu naviona hapa, yani nasikia raha. Wakati mwingine unajisikia vizuri unaposikia wakiimba. Unasikia tune, wakati mwingine hata wimbo unakuja wa kuabudu kupitia hao ndege. Mungu awabariki sana, tupende nature, tupende hao wanyama, tuheshimu asili ya Mungu. Mungu awabariki sana. Naomba usubscribe, ulike, ukomenti kwenye channel yangu hii nzuri inayoitwa Sauti ya Upatanisho. Na Mungu atakupatanisha na nature kwa jina la Yesu. Amen. Shalom. Nakupenda. Na kupitia hilo nitaka nimalizie kwa kusoma neno ambalo linazungumzia kuhusu asili ambalo liko katika kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 26. Ni maneno mengi yanayozungumzia nature, lakini hili nataka ulisikie katika Agano Jipya. Biblia inasema hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Wakabadilisha matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Manake Mungu alitamani watu wote waishi kwa matumizi ya asili, the way you are created. Ndio maana baada ya kuharibu nature watu wamejiharibu wenyewe, maana matumizi ya asili wanayabadilisha, wanaanza kutumia matumizi yasiyo ya asili, na ndio ghadhabu ya Mungu imeanza kuja, sio kwenye mabadiliko ya tabia nchi tu, lakini kwenye hali ya kimaisha, kwenye ndoa, kwenye familia na kadhalika. Naomba Mungu akutunze na akuelekeze ili tusibadili matumizi ya asili ya chochote kwa ajili ya kumheshimu Mungu. Shalom, shalom. Amen. Asante. Thank you. Ciao.